Eh? Sawa. Yes, of course, mimi Twale karibu nyuma yangu na Kashogi tupige na story namna ambavyo amepokea barua ya jana usiku kwamba mechi rasmi inaenda kuchezwa New Amaan Complex, uwanja ambao ndio uliandika historia kwa Simba kuingia kwenye hatua ya fainali kwa mara ya kwanza la kombe la shirikisho. Watu wananungunika. Kashogi, tuko vizuri?
Niko vizuri. Manunguniko yanayokuja kwa washabiki na wapenzi wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club ni kwamba wanaona kama uongozi haukuwapa taarifa kabla kama mechi imepangwa kufanyika Amani, ila wako katika jitihada za kuomba irudishwe Benjamin Mkapa kwa sababu Benjamin Mkapa imeisha rekebishwa yale marekebisho ya muhimu ambayo yalitakikana kufanyika. Hilo ni kosa pia walifanya, ila tumewasamehe kwa sababu hatuwezi kukaa na gubu. Kwa nini tukae na gubu tunaenda kuchukua kombe? Wamefanya kazi kubwa tayari. Uwanja tu tusababishe tugombane ya nini bwana? Amani upo. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hussein Mwinyi, tunakushukuru sana. Isingekuwepo amani sasa hivi tungeanza kutaabika. Tunakuja Zanzibar. Zanzibar tunakuja kufanya Zanzibar Revolution Part 2.
Una maana gani?
Aha. Zanzibar ilitawaliwa na Mwarabu Said Said. Unakumbuka nadhani. Ilitusumbua sana, ilitulimisha sana karafuu. Hatimaye tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964 serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ikatokea baada ya kufanya mapinduzi. Mapinduzi makubwa ya Zanzibar inaitwa Zanzibar Revolution. Sasa hii inaitwa Zanzibar Revolution Part 2. Kwa nini nakwambia? Waarabu wanataka kututawala, wanataka na Zanzibar. Wameanza kutuma maombi Zanzibar ya hotel na kila kitu, kufanya bookings. Wamejua kabla ya sisi hatujajua. Wamejua Amaan Stadium ndio itakayochezewa fainali ya pili kabla sisi hatujajua. Maana yake wanataka kutuchezea sharubu. Simba achezewe sharubu bwana. Zanzibar Revolution Part 2 tarehe 25 itawekwa kwenye historia na kumbukumbu ya vitabu vya soka duniani. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025. Hii ni Pentagon namba 5. Namba ya kishujaa kabisa. Namba 5, yani pembe tano, tano ni Pentagon. Yani umbo lolote lenye engo 5 ni Pentagon. Na hii ni namba 5. Maana yake tunaenda kutumia kama maangamizi ambayo huwa wanatumia kutoka White House. White House ya Marekani huwa inaitwa Pentagon. Umenielewa? Kwa hiyo kinachofanyika sasa, sisi ile tarehe 25 tunaitumia kufanyia ubaya ubwela. Namba 5, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 inaenda down to wire. Inaenda kwenye vitabu vya kumbukumbu na historia ya Simba Sports Club kama klabu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la shirikisho la Afrika Tanzania. Linaanzia Zanzibar. Tutamkabidhi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kwa kumpongeza kutuandalia mazingira mazuri ya kuadhibu na kuwatoa Waarabu katika utawala wao ambao wamekuwa wakitutawala kwa muda mrefu. Sasa utawala unashikiliwa na Simba Sports Club kuanzia tarehe 25. Kusini mwa jangwa la Sahara, klabu kubwa Afrika ni Simba Sports Club na Mamelodi Sundowns. Ndio klabu kubwa. Mamelodi wameingia final na Simba Sports Club tumeingia final. Kombe linabaki hapa, tunadhihirisha ukubwa wetu, halafu tunakuja na kombe tunamkabidhi mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaitwa shukrani kwa kazi kubwa aliyoifanya katika miaka yake hii aliyokuwepo madarakani, katika jitihada zake za kusupport mpira wetu, motisha zake kubwa za goli la mama na mambo mengi ambayo tayari ameshatufanyia wanamichezo na watu wa mpira wa Tanzania. Ama hakika itakuwa ni historia ya kipekee kabisa. Pongezi kwako mama, kuwa tayari kulipokea kombe Ikulu, tutakuachia. Halafu wale wana Simba ambao walikata tiketi kwa ajili ya Benjamin Mkapa final, zile tiketi zao wamepewa mwongozo, zitatumika siku ya Simba Day. Siku ya Simba Day lile kombe sasa tutalichukua kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tutamwachia miezi mitatu akae nalo mama. Halafu tutalichukua kutoka pale tutalipeleka Benjamin Mkapa.
Kwa ajili ya Simba Day, ili Simba Day tunapowashukuru wachezaji wetu tuliokuwa nao msimu huu, tutawatambulisha professionals and international wapya ambao watakuja kutupa mafanikio ya mwaka ujao ya klabu bingwa. Lengo letu mwaka ujao tunataka nini? Klabu bingwa ya Afrika. Kama hivi Fadlu Davids alisema tunatengeneza timu. Vipi sasa tunatengeneza timu tunalichukua kombe la shirikisho? Vipi sasa aseme timu imefika 90%? Si klabu bingwa inakuja Tanzania.
Kashogi, kuna mashabiki zako, watani zako, Young Africans kama wamefurahi mechi kupelekwa Zanzibar, umeona shughuli yenu imeisha.
Hakuna adui atakaye kuombea ushibe. Kila adui atakuombea njaa. Kila adui atakuombea njaa. Na hakuna changamoto kubwa ambayo inaweza kukupa motisha, yani kukumotivate wewe uweze kufika katika mafanikio. Kama huna adui huwezi kupata mafanikio. Sisi tumefurahi, tumefarijika, ingawaje kuna wengine wamenuna. Na waomba msinune, msinune. Twendeni Zanzibar kwa pamoja, tulale mitaani, tulale uwanjani, tukeshe, fanyeni ubaya wowote mnaoutaka. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatubeba. Ama hakika mechi inafanyika Zanzibar, sidhani kama Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar atakubali kombe liondoke mbele ya mikono yake. Haitowezekana, ni kitu ambacho hakikubaliki.
Na unamwalika kwenye finali?
Tunamwalika Mheshimiwa Rais kwenye fainali aje atukabidhi sisi kombe. Tunakuomba sana kabisa, tunaomba ulishike wewe, uwe kiongozi wa kwanza wa Tanzania kulishika hili kombe, halafu tutalipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, naye aishi nalo kwa muda. Ama hakika ni makubwa sana mmefanya. Bila wewe tungeenda wapi sisi leo hii? Tungedhalilika. Ndio maana tuliomba wapi? Algeria. Tuliomba uwanja Algeria, twende tukafanya tu hiyo finali ya pili. Lakini uwanja wa Amani upo, ni uwanja wa mapigano. Tutakuwa washabiki 14,000 hadi 15,000 ndani, ila nje kutakuwa kuna mashabiki zaidi ya 60,000 ambao watawakilisha Benjamin Mkapa, ambao walikosa Benjamin Mkapa. Tukutane Amani nje, tuandae big screens kubwa, bandarini tuandae big screen kubwa, mitaani tuandae big screen kubwa, na hoteli ambao watafikia hawa watu, ili tuwaonyeshe nini maana ya ubaya ubwela. Tuwekee big screen na washabiki. Ni kutema mate chini tu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake hawa Waarabu walishushiwa dini na wakaikejeli. Sasa sisi tutawaweza wapi? Wamekejeli dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tunataka tuwaadhibu Zanzibar ili tuwaonyeshe Mungu hadhihakiwi. Walipewa mitume hawa Waarabu na wakashindwa kuwakubali. Sisi tuko huko hatujapewa mitume na tumewakubali. Sasa tunataka tuwaonyeshe nini maana ya ubaya ubwela. Tunataka tuwaonyeshe wasiwe na dharau tena na heshima iwepo.
Kashogi, tumalize. Stephane Aziz Ki rasmi ameumaliza mwendo kwenye klabu ya Young Africans, ameelekea Wydad kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa ya dunia dhidi ya Manchester City. Una namna ya kumkumbuka Stephane Aziz Ki, lakini unaiona sana nafasi ya Chama kuvaa viatu vya Stephane Aziz Ki?
Ana mengi ya kukumbukwa katika klabu yake. Mimi nikiwa kama shabiki wa mpira, nimpongeze kwa kazi nzuri aliyoifanya Dar es Salaam Young Africans kwa misimu yake aliyokuwepo. Ameisaidia, amefanya makubwa. Na lingine la kumpongeza labda kubwa zaidi kwa kutustiria ndugu yetu, kumuoa. Mungu ambariki katika ndoa yake na Mungu ampe mafanikio makubwa zaidi huko aendako, aendelee kung'ara na asafishe nyota yake. Huku tunamshukuru kwa sababu mpira unataka challenges, na yeye alikuwa ni miongoni mwa challenges wakubwa kwetu. Ama hakika amefanya makubwa, basi anahitaji kushukuriwa kwa sababu mpira wetu usingekuwa bila hawa professionals. Sasa hivi mpira wetu umekuwa, ndio maana ligi yetu imekuwa ya 6. Umeona? Kwa hiyo tumshukuru, tunamtakia kila la kheri aendako, Mungu amjalie sana.
Nafasi ya Chama unaiona?
Chama ataendelea kuwepo na ataendelea kudumu. Chama habadiliki bwana, wala hazeeki. Chama ni mchezaji wa kipekee ambaye mimi sitamsahau milele. Clatous Chota Chama. Nadhani una kumbukumbu vizuri, alituingiza klabu bingwa Aliifunga timu ya ndugu zake wa Zambia kwa back flick. Nadhani una kumbukumbu nzuri. Clatous Chota Chama aliwafunga AS Vita dakika ya 89. Nadhani una kumbukumbu nzuri Clatous Chota Chama alivyowaadhibu hawa nani tuliwafunga goli 7. Horoya free kick zake. Ameacha historia katika klabu ya Simba, ameacha historia, bado yuko Afrika na magoli mengi katika wachezaji ambao wanacheza ligi yetu ya Tanzania. Mwenye magoli mengi katika klabu bingwa ya Afrika ni Clatous Chama. Na anaendelea kufanya vizuri akiwa Young Africans, simpingi Chama. Namtakia kila laheri na mafanikio huko aendako, lakini ajue kuna challenge kubwa kutoka kwa mnyama. Nadhani
Wanakusubiri fainali.
kipindi hiki nisikilize, fainali wananisubiri, waendelee kunisubiri.
Usikimbie Kashogi, wanakusubiri fainali.
Nilimwambia Alikiba kipindi hiki nyimbo yake ndio inakuja kudhihirisha ukubwa wake. Nyimbo ya Alikiba ndio inakuja kudhihirika ukubwa wake wa kimataifa. Mnyama Simba nguvu nyingi, mnyama anaipeperusha mnyama. Umeelewa eh? Simba atadhihirika tarehe 25 ukubwa wake baada ya kufanya mapinduzi ya pili ya Zanzibar, na tunategemea fainali tumuondoshe Young Africans katika kombe la FA la CRDB, na vile vile kwenye ligi watacheza hawachezi ngo, jibu liko kwao wenyewe, watajua sasa watacheza hawachezi.
Ngo.
Kwa unafikiria hii itakuwa ndogo hii ya kombe la shirikisho? Ndio hawachezi kabisa, hawakanyagi kabisa. Watasema da, bora tupunguze point 15 ili na sisi mwakani tukachukue shirikisho.
Kashogi, shukrani.
Aya, asante.